Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebeka tunakuja kuongelea kitu kimoja muhimu sana, tunasema urejesho.
Amen.
Sasa urejesho wa nini? Unajua Rebeka, kuna vitu ambavyo ukivipoteza au vikipotea au vikiharibika, unahitaji kumwomba Mungu akurejeshee. Kwa mfano hekima. Yeah? Hebu endelea. Nafikiri hekima ni kitu muhimu sana.
Yeah. Ya, hekima ni kitu muhimu sana na ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Yakobo 1 mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa, sio akiwa hana, hata kupungukiwa tu, akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Unaona eh? Yeah.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hekima ni kitu muhimu, na mtu mwingine anaweza kauliza hekima ni nini? Hekima ni application ya knowledge. Unaona watu wengi Joy wana knowledge sana, na hicho kitu mimi nadhani ndio kinasumbua nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Watu wana ma PhD, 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 PHO, PhD. Utakuta mtu anajiita mimi doctor, professor, mwalimu, nani, engineer, doctor fulani.
Mm.
Sasa ukimuuliza akuonyeshe daraja aliyojenga, hamna daraja, hamna dawa aliyogundua, hamna nini. Kwa sababu gani? Hawa apply kile walichosoma, yaani walichosoma ni nadharia imebakia kichwani.
Mm.
Ukimuuliza what is, atakwambia state nini na nini, atakwambia. Mumpe sasa field, nenda sasa field, tuna shida hii hapa, tufanyie. Hawezi. Ndio hiyo sasa.
Okay. Na ipo hekima nyingine ni hekima ambayo unaweza ukawa na ukifungua tu mdomo kuongea, mtu anasema yule ana hekima.
Ehe.
Kuna watu wengine unakuta ni wakubwa wazee, lakini ukimwambia ongea, wewe ndio unaogopa, yaani wewe ndio unataka kukimbia.
Sasa hiyo si ndio hapo sasa, anaweza kuwa na knowledge lakini kuapply ile knowledge itoe maneno ambayo yanawafanya watu wengine wamuelewe au wamuheshimu, hamna.
Yana
Ni zero
Umeona eh? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, hekima ni muhimu sana, lakini pia kuna jina.
sana.
Unajua jina zuri nalo, nikisoma kwenye Mithali 22 mstari wa kwanza unasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Hebu niambie, yani kwamba jina zuri ni bora kuliko hivyo vitu vingine, ambako sisi nafikiri watu wengi tunafikiria no, nikishakuwa na hela tu yule ataniambia nini. Umeona eh? Lakini
Unaweza ukawa na hela Joy, watu wakasema yule tapeli au yule Freemason au yule nini. Unaona umebadilishwa jina. Umebadilishwa jina.
umeona eh? Yaani tatizo ni kwamba na haya majina unaweza ukakuta hata wewe unaitwa hayo majina huyajui.
Eh?
Umeona?
Sasa ndio umebadilishwa, yaani hata wewe hujui.
Na ndio maana kuna umuhimu wa kuomba urejesho, kwa sababu unaweza ukakuta watu wanakuelewa kwa maana mbaya sana.
Yeah.
Kumbe ndio maana kuna umuhimu pia mara nyingine wa kusema Rebeka unaninenaje? Au mi nikikuuliza how do you know me, utatoa sifa zipi? Utatoa mbaya au utatoa nzuri? Hata bingwa wetu ambaye mnasema ni Yesu, naye alipokuwa duniani naye alijiuliza wananinenaje? Alitaka ajue anaitwaje, eh? Jina lake nini? Jina lake nani? Watu wanamnena vipi? Unaona, kwa sababu
Na nyinyi mnaninena vipi sasa? Watu wameshaniita Elia.
wameshawamaliza wale.
Na nyinyi mnasemaje, mnaniitaje? Lakini unajua ulivyosema hivyo nimekumbuka umuhimu wa jina. Yesu mwenyewe unaambiwa akakirimiwa jina kuliko majina yote duniani na mbinguni na kote palipo na uhai, ulimwengu huu na ujao, hakuna jina ambalo litalishinda jina ambalo Yesu analo. Kwa hiyo ina maana kweli jina lina thamani sana.
Jina lina thamani mno. Ngoja nikwambie, wakati nafanya kampuni fulani niliona maajabu sana. Yaani kuna watu ambao sisi tulikuwa tunawaamini kama vile unamwona, ukimsikia jina la mtu fulani unafikiria yule mtu ni mwema, ni mzuri, ni mnene, lakini wale waliofanya naye ukiwaambia tu kwamba "Ah, nilikuwa nataka nimpigie fulani, yule anabandikwa jina, amebandikwa majina, yule racist, yule hivi." Hayo yote ni majina, unajua. Kwa hiyo unakuta kila ambacho kuna mwingine walikuwa wanamuita coconut, alikuwa mweusi, lakini wakawa wanasema nje ni mlato.
Majina. Ah, hii coconut inside is white, outside brown.
I'm telling you, yani ulikuwa ukiwa na yule mweusi alafu uende useme mweusi ukatafute msaada kwake, Yeye ndo anakuchoma. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wameshampa jina, bwana yule ni coconut.
Mm.
Kwa hiyo ukithubutu kwenda sijui ukamwambie nini, hana msaada, hana nini, hana hivi.
Mm. Hana msaada. Mm.
Kwa hiyo kweli wewe ambaye unaishi au kina sisi tunaelewekaje nje au tunaeleweka vipi au tunaitwaje kwenye hata familia zetu?
Yeah.
Umeelewa?
Sasa ubaya Joy ni kwamba sasa unaweza ukamkuta mwingine hata hivyo vitu vibaya hajavifanya, ndio kashaibiwa na shetani. Shetani kambandika jina. Mimi huwa naamini jamani, kuna watu hapa penye forehead kuna mtu anaweza, yani huko ulimwengu wa roho akisoma, huyu wa kuonewa, huyu wa kufanywa hivi, huyu wa kufanywa hivi, ndio unamkuta mtu akitoka huku kaonewa, anaacha kazi huku, akienda huku anambuli, akitoka huku anabuliwa, kumbe kesha
Yeah. Sasa unajua nini Rebeka? Yaani ukiongea hapo unaviweka ni kama vitu viwili ambavyo ndio maana unaona hivi vitu vinaenda pamoja eh?
mm, yes,
Unakuta umeshapewa jina jingine, umenyang'anywa jina lako, lakini pia umenyang'anywa kibali.
ehe, ehe, mm,
Umeona? Hivi ulishaonaga kuna watu ambao hata afanye kitu gani au afike sehemu ni kama vile hakuna any impact, ni kama vile hamna
mm. Yaani akiongea anaweza akaongea hicho unachoongea hapo Joy, yeye akakiongea, watu wakampita, ukaongea wewe, unaambiwa hey, well done Joy, yes.
wakakichukulia. Umeona?
Eh.
Which is very bad kwa sababu ukiibiwa kibali bwana, umemalizwa.
Mm,
Kwa unakuta unaweza kuwa unafanya mambo mema eh?
mm, mm, mm.
Lakini yale mema yanageuzwa. Umeona?
Ehe, mm,
Sasa yale mema yanapogeuzwa, hata wewe unasikitika kwamba jamani, mbona hawa wenzangu hawanielewi?
mm,
Ukifanya joke wewe, hiyo joke yako kila mtu anaitake serious.
ehe.
Akifanya joke mtu mwingine inajulikana ni joke, watu wanacheka.
Mwingine watu wanacheka.
Umeona? Kwa hiyo ni kweli kuna hivi vitu ambavyo huwa vinaibiwa tu au vinageuzwa, kwa sababu shetani akitaka kumfrustrate mtu anavigeuza.
Mm, mm, mhm, mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio unakuta kila unachoongea wewe ni nini? Ni kibaya. Kila unachotaka kufanya hakiendi. Ukisema niende kwa Rebeka anisaidie, Rebeka naona huyu ni time waster tu. Eh? Ukisema niende kwa fulani, ah, huyu namsaidia. Umeona eh? Kumbe kibali
Alafu unaweza ukamkuta mtu ni mzuri, maskini anafanya wema, anakaa anajiuliza, anakuwa frustrated, lakini kumbe bwana, ndio maana tunaambiwa shetani huja kuiba, kuharibu na kuchinja.
naiona sana ni mwizi. Yes,
Keshaiba, kesha haribu, kesha chinja, afu kaondoka na anaacha mazagazaga huku nyuma.
kabisa. Na ndio maana unaweza ukakuta kweli mtu anaweza akaenda akasema hivi, jamani, huyu Rebeka ambaye sasa anataka kuharibu aidha kibali chako au kuharibu jina, huyu Rebeka hivi hivi, unasikia mwingine ah, ah, hamna bwana Rebeka, hapana, mi namjua kwa hivi hivi, hapana, hapana.
Mm, mm,
Yaani ukitaka hivi hapo ni pa kuangalia kwamba je, mara nyingine kweli inaweza kuwa ngumu, na naweza nikasema na sisi hatuna ile culture ya kuambiana ukweli ukweli kabisa.
mm, mm,
Mimi naweza nikajua nikakwambia ukweli, tulikuwa tunaambiana ukweli kabisa, lakini mara nyingine sio watu wote wataambiana ukweli kwamba jamani, hivi mimi kwa ananisema vipi?
mm.
Kuna mtu mwingine tu kwamba unaambiwa yule ana hela lakini mchoyo huyo, umeona?
Au mbaili.
Mbaili, ubaili, uchoyo ndio unaingiliaga huko huko, kwa sababu mbaili anajibailia mpaka yeye mwenyewe eh?
Mm, mm,
Mbaili mpaka anaweza akaogopa hata yeye mwenyewe kuishi vizuri kwa kuona anajimaliza anajimalizia. Can you imagine? Lakini kuna yule ambaye sio mbaili, anaweza akafanya vyake vizuri, lakini hataki tu kumpa Rebeka, hataki tu kumpa Joy.
mm,
Umenielewa? Huyo sasa ni mchoyo na anacho. Kwa hiyo unaweza ukataka kumwambia mtu kwamba ah, kuna fulani yule mchoyo, lakini kuna mwingine ambaye mpaka unaweza ukasema yule. Nakumbuka the first time kabla sijamjua huyu rafiki yetu sana, taja jina lolote anaweza akajielewa, lakini labda niache kwa ajili ya mtu asije akapata utukufu au nini, lakini atajijua tu.
mm, mm.
Huyu rafiki yetu wakati umetuintroduce naye, wakati umeniintroduce kwenye hili group ambalo tunajifunza mambo yeah? The first thing nakumbuka tuliongelea sijui kitu gani, ukasema yani yule ana roho nzuri, umeona? Na kweli kuna vitu ambavyo akifanya anakurupuka, alikuwa anakurupuka mpaka nafikiri baadaye Roho Mtakatifu akamwambia hivi, hebu wewe unaenda unamuuliza unauliza kibali, umeelewa eh? Kwa hiyo inabidi aulize kibali, lakini in actual fact ni rahisi sana kusema yule mtu ana roho nini nzuri. Yaani kuna kitu ambacho akisikia kuna shida, yeye kuisort out like this hajiulizi, umeelewa?
Yeah. Mm, mm,
Sasa niambie, umkute mtu kama huyo yuko hivyo, afu ghafla akabadilika, Ina maana atakuwa ameibiwa, eh?
Mm. Mm.
Akiibiwa kile kitu sasa ukasema alafu usikione, hapo ndio utajua huyu ameibiwa. Kwa hiyo wako watu wengi, mimi naamini Mungu hakutengeneza kitu kiovu au kibaya, lakini watu wanaibiwa vitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani, hata tunavyoongea hivi, kama unafikiria kwamba aidha kati ya hekima au kibali ama jina vimechenjiwa au vimechukuliwa, ni kuomba urejesho.
Mm. Mm.
Cha mwisho sasa na kikubwa zaidi ambacho
Mm. Afya. Mimi ndio shahidi jamani, afya. Yaani afadhali kitu sio, siwezi kusema afadhali, lakini what I'm saying, ukipoteza afya umepoteza karibu kila kitu, kwa sababu kama una afya unaweza kufanya nini? Hebu naomba uniulize.
Yani the thing is, yeah, wala sio kama unaongea kwa sababu ya nini Rebecca.
Mm. Mm.
It's true. Hata mabilionea ambao wanakuwa na maela lakini wagonjwa, amelala kitandani na mamashine.
Wagu. Mm.
Sasa hela zina faida gani hapo?
Mm. Hamna. Na ndio maana unaambiwa yule Job akasema ni yani, natamani hizi hela nimpe mtu yoyote aje akae hapa kitandani aumwe, lakini hawezi.
Hakuna. Umeona?
Umeona? Yaani kuna vitu havinunuliki na fedha, naye mojawapo ni afya.
Yeah. Na afya.
Ikikukuta imekukuta. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mi nasema kweli tunaweza tukamwomba Mungu akaturudishia afya zetu kama zimeibiwa, akatulinda afya zetu, akatuponya. Lakini vile vile nadhani na sisi vile vile kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kuzitunza afya zetu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hili ni hekalu analokaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo saa nyingine kuna vitu vingine sisi wenyewe we jeopardize our own health. Kwa mfano mimi kuna mdada mmoja niliwahi kumuona amelazwa, yuko kwenye dialysis eh. Unajua ukiwa kwenye dialysis huruhusiwi kabisa kunywa Coca-Cola. Anakunywa Coca-Cola kama 8. Asubuhi akiamka haya macho yamevimba mpaka anafanya hivi kufungua macho.
Nane.
Eh?
Nane a day.
Eh. Anaweza kunywa hata 8 kwa siku. Alafu sasa kwa sababu yuko kwenye dialysis na ile anakunywa inajaa, mwili unajaa mpaka uso unafunga, macho haya hayafunguki, akiamka anayafanya hivi ndo anaweza kuona. Lakini yani kama alikuwa ameingiwa roho ya mauti ya kuharibu afya yake. Juzi nimeshangaa ujue, mimi nilijua alishakufaga. Juzi hapa nilivyolazwa, nilivyofanyiwa operation, ile siku ya pili ambayo nimefanyiwa operation, nimechukuliwa kupelekwa dialysis. Wakati sasa niko kwenye kitanda alafu naumwa sana, siwezi kugeuka. Nimeingizwa kwenye lift, namsikia sauti yake kwenye lift, alafu mtu akamuita jina lake. Siwezi kugeuka, siwezi kuconfirm ni yeye. Baadaye nikaja kamuuliza nesi moja, nikasema yule dada bado yuko hai? Wakasema yuko hai. I say kweli yule dada alisemaga mimi nina roho ya paka. Hospitali walimwambiaga mwaka jana hiyo, kuna daktari akamwambiaje? Akamwambia wewe hautamaliza miezi 2. Akasema mimi ni kama paka nina roho 9. Sasa nimeshangaa nimemkuta. Lakini the way
Alikuwa na positive.
I'm telling you, lakini the way ambavyo hajali anavyofanya vitu ambavyo kila kitu anachoambiwa usifanye ndo anafanya.
Lakini unajua ni nini?
Mm.
Inawezekana yeye alikuwa ameshafika end of the road, in a way amekata tamaa.
Yes. Mm.
Kwa hiyo anaona kama anataka hii, kama if unajua kuna
Mm. Kama ndio soda ninywe tu.
yeah, umeona eh? Kama hii ndio ita nini nini whatever, acha mimi nifanye.
Yeah, inatia huruma.
Kwa hiyo unaweza kukuta alikuwa amesha nini, amekata tamaa. Lakini afya ni kitu muhimu sana.
Mm. Sana.
Afya, ukiwa una afya
Mm.
there's nothing you can do. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, mara nyingine afya zinaibiwa tu.
Mm. Zinaibiwa. Tena ana swap, anachukua ya kwako anampa anayemtaka yeye, kwa sababu yeye hawezi kuumba. Anampa anayemtaka yeye, anayemwabudu, anachukua ya kwako nzuri, anainani. Sasa na wewe usipojua ukasimama katika maombi, unaweza ukaendelea hivyo mpaka ikakuua. Kitu ambacho kilitakiwa tu uende mbele za Mungu na kumwomba Mungu akurejeshee.
Kabisa.
Mm.
Kabisa. Kwa hiyo jamani, tumeongea haya yote, tunaweza tukawa tunaongea tunacheka au tunafanya nini, lakini ni vitu very sensitive na very serious.
Mm.
Yeah?
Yeah.
Kikubwa, hebu tumwombe Mungu.
Mm.
Huwezi ukawa mtu ni mtu mzima lakini huna hekima kiasi kwamba hata watoto wadogo waogope kusema kwamba pale siwezi kupata ushauri wa maana au pale yule mtu au kasemwa vibaya, haina maana.
Mm. Mm. Mm.
Na pia ukakosa hata hekima ya kusema naweza nikafanya kitu fulani kikanibariki au kikabariki uzao wangu.
Mm.
Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kibali.
Mm.
Kibali, hamna kitu kizuri kama kibali. Popote ambapo unaingia unakuwa accepted na you can, na you'll know, yani utajua wewe mwenyewe kwamba kile unachokifanya hautakiwi kutumia nguvu nyingi.
Mm. Kabisa.
Mara nyingine mwingine unaweza kuwa unakitafuta kibali kwa kutaka kubribe watu, kutaka kufanya vitu, yani kwenda extra mile, kujiumiza kwa kufikiria kwamba ndio utapata kibali, lakini akitafutu hivyo, kibali kinatoka kwa Mungu.
Yeah. Na ni yeye ndo anayetoa.
Na jina zuri, ya dawa ya kupata jina zuri mapema ni kufuata tu what God wants us to do.
Si tumemwona yule Jabezi. Jabezi akamwambia mamake alimpa jina sijui linaitwa Uchungu, akasema Mungu naomba unibariki indeed, tena naomba uondoe kabisa haya masoro haya, I don't want to be sorrowful. Na Mungu anasema, Mungu akasikia maombi yake akampa nani. Katika kuongea hiyo ya afya nimekumbuka kuna mstari Yeremia 30:17 anasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita. Kumbe vitu vyote vinakuja kwa pamoja. Wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambapo hapana mtu au takae. Kwa hiyo wewe, watu wanaweza kukuita kusema kwamba wewe haufai, wewe nini. Kwa hiyo inakusababishia majeraha, majeraha yanasababisha magonjwa, lakini Bwana anaahidi, anasema nitakurejeshea. Kwa kuna vitu vingine hata tunapoenda kwenye maombi lazima tuwe na mstari wa kusimamia. Unaenda kuna mstari kama huu, Bwana umesema utanirejeshea, naomba ukarejeshe sawasawa na neno lako linavyosema Yeremia 30 mstari wa 17.
Amen. Amen. Basi na pia katika hayo yote, kwenye hivyo vitu vyote ambavyo kama vinaweza vikawa vimechukuliwa, whether whatever, kimechukuliwa kwa maneno, kimechukuliwa kwa uchawi, kimechukuliwa kwa chochote, sisi tunarejesha leo kwetu sisi, kwa ndugu zetu, kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu, na kama
Na kwa watazamaji wote na subscribers.
unasikiliza na wewe unasikia na subscribers wetu pia tunakuombea Mungu akurejeshee vyote ili maisha yaendelee sawa sana Mungu alivyopanga yaendelee kwako. Mungu awabariki sana. Nafikiri tunaishia hapo, sio?
Amen. Tunaishia hapo, tunaomba kama bado hujasubscribe usikose bwana hivi vipindi. Subscribe, share kwa wengine, like and comment, na Mungu akubariki sana. Tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda.
Amen.
Amen.